Hello, mambo vipi? This your boy Eugene Madede aka Mburundi. Na hii hapa ni Sguru Media. Media ya kipekee ambayo inakupa exclusive interview. Star wako kafanya nini, msanii wako unayempenda kafanya nini? Na leo niko na mgeni wetu rasmi, mmoja wa madirector ambao wamefanya vizuri sana kwenye game ya Dzaleka, au sio? Huyu hapa ni Kendi Mafilimu. Mambo vipi bro?
Kwema bro.
Long time sana bro.
Eh, kabisa mzee wangu.
Vipi harakati? Mambo ni aje?
Ah, mambo poa tu.
Look nice bro, look nice.
Asante sana wewe pia bro.
Anyway, na congratulations, tumesikia kwamba mwanetu umeingiza jiko, hongera zako sana, lakini pia umepata mtoto. Congratulations sana brother.
Ya, shukrani sana.
Vipi harakati ni aje?
Ah, harakati pole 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 bro. Ya kabisa, yani tunapambana tu pole pole.
Na pole sana, tumesikia hapa nyuma kwamba mwe na management yenu mmevurugana nini mkaachana. So imekuwa kwaje? Labda tuanzie hapo hapo, imekuwa kwaje mpaka wewe na management yako kuachana ambao ni J Balis?
Yeah, of course kabisa kuja kwa changamoto kubwa sana kwenye management ya Jebales ya azigisi watu wanafahamu kama 2 years mtu anakuwa yuko under label. Ni long story. Ni long story. Tukisema tuanze kuhadisia hapa,
Okay, labda as unasema ni long story, labda ungetuambia kichwa kia habari imekuwaje tu mpaka mkaachana, au ni mambo yenu kwa private?
So private sana kwa sababu ilikuwa vitu vya public, haiwezi kuwa tena private bro. Yeah, kwa sababu mwisho wa mkataba ulikuja kuwa vibaya ya kupelekea mpaka kushwana, kupelekana mpaka mapolisi nini wa hadi kufungwa, ya hadi kufungwa kabisa.
Tumesikia hayo mwanetu, pole sana.
So tukaelewa kwa sababu ndio industry yeah.
Anyway, na tumekuzoea kumuona Kendi Mafilimu, ulikuwa uko na partner wako ambaye alikuwa ni Face Pro, Face Scan, mlikuwa mko naye muda wote, lakini siku hizi tunakuona peke yako, tunamuona peke yake. Vipi, mmetangana kiainaje ama inakuwa kwaje?
Amna, hatujatengana bro, sema yeye mkataba kuisha, yeye akakwenda kivyake na mimi nikakwenda kivyangu kama jinsi tulivyo watu zamani, lakini sema kazi tunafanya pamoja na hatuwezi tukachukiana kwa sababu tunashare vitu vingi sana, vitu vingi sana ya mdogo wangu kabisa, pamoja sana bro.
So unataka tuambie kwamba mpaka saa hizi bado uko naye, sema ni ubizi wa maisha tu.
Ya kuna issues ambazo unajua kwenye industry kuna videos ambazo zinakuwa zinahitajika mtu upate collaboration na mtu mwenzako, ya like project kubwa kiaina, na kuna project ambazo ziko ndogo ambazo mtu mwenyewe peke unaweza uka maintain kuzifanyia kazi.
Yeah.
So ndio maana unaona yeye sometimes iko busy na mimi sometimes niko busy. Kwa hiyo kazi zangu kazi zake, unaona.
Alright, so Kendi Mafilimu, Saa hizi mpaka kufika saa hizi una miaka mingapi kwenye game ya director?
Now nipo na miaka 8 9 8 8, yeah, nenda 9, yeah.
8 years kwenye game. So Kendi Mafilimu, eh? Mpaka kufika saa hizi jina yako ya kazi ushaibadilisha mara ngapi?
Mimi mpaka sasa hivi jina zangu, mimi jina sijabadilisha kwa sababu from nianze kazi mpaka sasa hivi ni Kendi. Sema
No, nyuma hapa tumekuzoea ulikuwa sijui Sam Focus, mara sijui ukawa nani, ukawa Kendi, mpaka saa hizi upo Kendi Visuals, mpaka saa hizi uko Kendi Mafilimu. So mimi kwa haraka haraka nikipiga hesabu ni kwamba kama mara nne hivi, kama sasa ushabadili jina mara nne.
No, sijabadilisha jina. Unajua nini? Wakati ile Sam Focus ndio kwanza kampuni ambayo nilianza nao kazi. Kwenye video nilikuwa naandika ni directed by Kendi. Kisha kampuni ambayo imeproduce hiyo kazi ni Sam Focus.
Oh, kwa mimi nikafikiria kwamba ulikuwa unaandika ulikuwa uko Sam Focus.
Unaona?
Kwa hiyo Sam Focus ilikuwa ni jina ya kampuni.
No, jina ya company. Yeah.
Alright, so far so good. So labda Kendi Mafilimu, Ni video gani, video yako gani ambayo umetengeneza, ambayo umeshoot wewe, video ambayo unaweza sema labda imekupatia mafanikio makubwa sana kwenye industry?
Video ambayo imenipatia mafanikio makubwa sana.
Ambayo imekufanya watu wakujue na wakuelewe kwamba huyu ndio Kendi, huyu hapa, yani watu wakutrust.
Kazi ya kwanza kunitambulisha kwenye industry vizuri ilioga kazi moja hivi ambayo nimewahi kushoot before zamani, ilioga kazi moja hivi ya Tembo, Mr. Tembo Elefanto, ya vaa vyako, ile kazi ile. So Yani chukua nafasi kubwa, ukasema ya huyu jamaa kuna kitu hapo
So far vibe yako ni imekupatia mafanikio makubwa au sio?
ya mafanikio makubwa, ndo ikanitambulisha kabisa, kwa sababu ilikuwa ni brother, alikuwa tayari kuna jina lake kambini. Kwa hiyo sasa wakati mimi nakuja kuja ile kuniamini ya ile kuniamini imenijenga kwanza mimi mwenyewe.
Amekupush aina fulani.
Sasa unajua unatumia kazi na artist mkubwa inabidi uitendee haki.
So bwana Mafilimu, mpaka kufika saa hizi hapa unasema una 8 years kwenye game.
Yeah.
So kwenye hizo 8 years kwenye game, labda mpaka saa hizi umefanya video ngapi? Video zako ambazo umeshoot na kuedit, yani video zako zote.
Video nyingi sana ndugu yangu. Video zipo nyingi sana. Kuanzia mwaka wa 2018 mpaka sasa hivi video zipo nyingi sana. Haziwezi zikakosa chini ya hata ya video 100. Ya kama tunaelekea huko kwa sababu nyingi sana.
So kama mnavyomsikia Mafilimu, ni mtu ambaye amekaa sana, ni mkongwe kwenye game. Unajua miaka 8 kwenye kitu sio rahisi. So ni mtu ambaye ana experience ya kutosha. So labda Ken, najua ulikuwa unatumika sana in collaboration na wasanii, unaelewa wasanii. So labda hapa Dzaleka ni msanii gani ambaye unamkubali sana?
Kwa sasa namkubali mshikaji wangu Caspi, anafanya sawa. Caspi anafanya sawa.
So kwa hiyo Caspi ndio favorite wako.
Mimi simkubali msanii, ila naenda na upepo wa msanii kisa anavyofanya kazi, ila simkubali msanii.
So
Nakubali wote. Unaona?
mnamsikia Ken? Mara anatuambia Caspi. Sasa tena amebadilisha statement, anakuambia anakubali anayefanya kazi. So labda hapo tuambie, utuache wazi.
Yeah, kwa sababu siwezi nikakubali kibovu. Siwezi nikasema nikubali msanii ambaye amesha acha muziki. Itakuwa nimefanya vibaya sana hapo, unajua? Inakuwa nashindwa kuwa support wasanii wapya. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nimesema simsupport msanii. Yaani simpendi msanii eti oh huyu ndio artist wangu, no. Wote ni artist wangu. Lakini na support wale wasanii ambao wanafanya kazi kwa sasa. Unaona, niweza kusema Caspi. Unaona? Tumemwona pale Alideo, tunamwona Vaxon. So ni wasanii ambao wana push.
So kwa hiyo ni watu ambao wanapush sana, wanafanya vizuri, au sio?
Yeah, ndio maana ninawapenda kwa sababu wana push.
So okay, so Mr. Mafilimu, kwa kazi zote ambazo umefanya ama video zote ambazo mpaka saa hizo umeachia, ni video gani lakini pia ya msanii gani ambayo umeiona kwamba hii video ilikuwa ni ya gharama sana?
Yeah. Kuna video fulani hivi ambayo imeshachukua pesa kubwa sana. Ilikuwaga sema sasa kumbuka video ambazo zimechukua gharama sana.
Hiyo ambayo unasema sijui yani ile ambayo unasema msanii hapa kaspend, yani hapa msanii katumikisha hela. Swali ngumu.
Wote wana spend bro, wote wana spend.
Alright, so Kendi, vipi saa hizi upo under label ama upo under management ama upo vipi? Ama unajitegemea peke yako?
No, kwa sasa siko under label, na ndio maana yani after ile zile issue za kupelekana mbali pale zikuja kunifanya mpaka nikanivunja moyo sana bro.
Okay.
Nivunja moyo, nikatengeneza brand yangu ndo The Chapter Production. I think watu wanaiona kwenye ma videos ya
Okay. Yeah, congratulations sana. So tunaona video iko sawa, unafanya vizuri.
kabisa. So nikasema acha ni push, ni sasa hivi nishakuwa na nani yangu na crew ya video, basi ndo kazi inaendelea basi.
Wow, that's good. So Kendi, pamoja na wewe lakini pia hiyo lebo yako ya The Chapter.
Yeah.
So ikifika labda unapata chance mshikaji ama mtu anajitokeza anataka kuwa management wako, anataka kusign, yani uwe kwenye lebo yake ama uko kwenye management yake. Vipi, upo tayari?
Kwa sasa hapana.
Kwa sasa upo tayari?
Hapana kabisa.
Vipi, unaogopa tena msifikie pabaya tena polisi ama nini?
Sio kuogopa, sio kuogopa, ila tu sipo tayari kwa sasa tena.
Alright, Kendi. So kama unavyomsikia Kendi anamwambia kwamba yeye sasa ipo tayari kuwa kwenye management yote kwa sababu ya vitu ambavyo vimetokea hapo nyuma. So Kendi, labda unaambia nini watu wako, lakini pia watu ambao wanakukubali?
Nasema mafans wangu wote Nawapenda, nawapenda, ndio maana niko napiga kazi sana, nafanya research sana ili kila siku kazi iwe mpya, yani kwenye macho, yani macho ya wapenzi watazamaji waone kuna kitu, yani kila siku nazaliwa, leo nazaliwa ya nawapenda pia wazidi kunisapoti.
So labda saizi Kendi, saizi yani video unafanyia video kwa milioni ngapi ama kwa cha ngapi saizi? Yani your price.
Sio bei mzee, sio bei, na ni 300,000, lakini sasa hivi niko nafanya kwa 200,000 tu.
So saizi unawaboost, unawapatia promotion nini?
Ya 200,000.
So wewe msanii ambaye una ndoto labda ya kuachia video, huyu hapa ni Kendi Mafilm. Ni director bora sana, 8 years experience sio rahisi. So anakuambia alikuwa kwenye 300,000, saizi anawashushia, yani ametosha laki nzima. Saizi ni 200,000 kufanya naye kazi, au sio? So hii ni chance yako, unaweza una contact nini, unafanya naye kazi. So labda Kendi, kwa swali langu la mwisho labda, eh? Vipi? Kuna mtu gani yani mtu wako ambaye ni wa karibu sana?
Mtu wangu wa karibu sana
Ambaye unasema labda huyu hapa mimi huyu ni wa karibu sana yani. Mtu ambaye mnashare naye vitu vingi lakini pia hajawahi kukuangusha. Au iko private sana? Au uko nao wengi?
Ah, mimi kwa sasa sina.
Hauna?
Kwa sasa sina kabisa.
Alright. Sio mbaya, eh?
Wamejitenga sana kwa sasa sina.
Unajitenga. Vipi? Si umeoa?
Ya.
Kwenye simu yako wallpaper kuna picha ya nani?
Yangu binafsi.
Vipi password yako mke wako anaijua?
Ya, najua.
Are you sure anaijua?
Ya.
I wish angekuwa hapa afu atusaidie kutufungulia. Sema yupo mbali. Shemeji yetu. Vipi? Bro anatudanganya ama anatuambia ukweli? Anatuambia password yake wewe unaijua, Lakini pia yani unajua vitu vyake vingi. So nataka kwenye comment section, njoo tuambie ukweli, njoo tumalizie utata. Asante sana, tulikuwa naye Kendi Visuals, Kendi Mafilimu, director ambaye anafanya vizuri sana kwenye game. Ukisikia kufanya vizuri ujue ni kufanya vizuri kweli. Jamaa yupo vizuri sana. Lakini pia amewashushia bei wewe kijana ambaye unataka kufanya video. Sasa hizi ni 200,000 unafanya naye kazi. Na asante sana kwa kuwa ulikuwa nami hapa Eugene Madede aka Mburundi. Lakini pia ulikuwa na Sguru Media kipekee ambayo unaiamini sana, ni ya uaminifu, haijawahi kukuangusha. Ili kuwa wa kwanza kuwa unapata updates zetu, exclusive interview, nenda YouTube, like, subscribe, share and comment. Until we meet again. Thank you so much Bwana Kendi Visuals.
Asante bro.
Shukran, shukran.